Yo, it's another day. Tumekutana tena kwenye News Basement ya Clouds Media on YouTube. Asante sana kwa sababu umesubscribe, nataka kuamini hivyo, lakini ushazoea unaniona nikiwa na mtoto mzuri Ziza, and then leo niko mwenyewe. Of course afya yake haiko poa kidogo, kwa hiyo tumweke katika maombi yetu ili Ziza aweze kuwa fresh, and then tukutane kwenye News Basement, familia yetu ikamilike kama hivyo, kila kitu kiweze kuwa poa sana. Kwa upande wangu ni buheri wa afya, kila kitu kiko poa sana. Vipi kwa upande wako, afya iko vipi? Iko fresh ama kuna changamoto kidogo? Pole sana kama umekutana na changamoto. So tunaenda break kidogo and then nikirudi tunaanza na story ya kwanza ambayo tutaanzia hapa hapa Tanzania. Fine, we back again kwenye News Basement ya Clouds Media on YouTube channel. Sitaacha kukukumbusha swala la kusubscribe, lazima usubscribe ili uweze kuendelea kuwa mwanafamilia na kuweza kupata hizi story. Na leo nimekuambia tunaanza hapa hapa Tanzania na tuanzie pale Geita. Kumekuwa na mfululizo wa matukio na tumekuwa tukiyazungumza hapa kwenye News Basement siku zote mara nyingi sana, na kilichotokea Geita, kuna mama anaitwa Vestina Michael, ana umri wa miaka 44. Huyu ni mkazi wa Buseresere wilayani Chato. Kilichotokea ni kwamba Vestina anashikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za kumtoa mimba na kumsababishia kifo mwanamke mwenzie anaitwa Mariam Msalaba mwenye umri wa miaka 40. Mama ana miaka 44, huyu ana miaka 40, wamepishana miaka 4 tu. Sasa kamanda wa jeshi la polisi mkoani Geita Henry Mwaibambe aliwaambia waandishi wa habari kwamba Oktoba 31 mwaka huu ndugu wa marehemu walienda polisi na kutoa taarifa ya kwamba ndugu yao amefia ndani ya nyumba hiyo wakati ameenda kutoa mimba, na polisi walipoenda majira ya usiku walithibitisha kutokea kwa tukio hilo, na mpaka sasa wanamshikilia mtuhumiwa kwa uchunguzi zaidi na hatua zinazofuata. Sasa twende tumsikilize Kamanda Henry Mwaibambe wakati akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, then tutarudi kwako wewe na maoni yako utayaweka hapo chini uweze kutuambia kuhusiana na hili tukio vile ambavyo lipo. Karibu sana kamanda.
Tina Michael, yeye ni mkazi wa Buseresere, ana miaka 44. Kwamba juzi tarehe 31 mwezi wa 10 kuna binti anaitwa Mariam Msalaba mwenye umri wa miaka 40 ambaye sasa hivi ni marehemu, alifia akiwa nyumbani kwake. Sasa ndugu wa marehemu wakaleta malalamiko polisi kwamba huyu amefia nyumbani kwa huyu Bestina Michael, alikuwa anamtolesha ujauzito, alikuwa mjamzito. Kwa hiyo jeshi la polisi tukamchukua huyo marehemu kwenda hospitali.
Umemsikia kamanda, kumekuwa kuna ongezeko pia la watu kutoa mimba nowadays. Hivi visa vimekuwa vingi sana, sio kwa watoto au wanafunzi, mpaka watu wazima kama hivi tunakutana na visa kama hivi. Kiukweli ni kitu ambacho ni kinyume cha sheria, ni kiukwaji wa haki za binadamu, na kiimani ni kosa kubwa sana kutoa mimba ama kumshawishi mtu kutoa mimba. Hivi wewe unadhani, ngoja tuongee kitu kimoja kawaida sana, kwani ukipanda mahindi unategemea kuvuna nini? Ukipanda mchele, unaamini mpunga, unategemea kuvuna nini? Hey, nimerudi kwenye kupanda mchele, like seriously? Au utakapokuwa unakula, si unategemea kwamba utashiba, si ndio? So chochote ambacho unakifanya lazima unajua impact yake. Kama unajua impact yake au unajua matokeo yake, mimi nadhani itakubidi uwe mpole tu, kwa sababu unajua nini ambacho kitatokea. Ni kosa kisheria, kiimani na kila kitu kumshawishi mtu kutoa mimba ama wewe kufanya hicho kitendo cha kutoa mimba. Hilo ni kosa sana. Lakini tukiachana na story hiyo ambayo si nzuri kwa kweli, Serengeti pale bwana, eneo la Bomani Magumu, kuna mkazi wa eneo hilo anaitwa Wambura Sukuru mwenye umri wa miaka 34, yamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi mfawidhi wilaya ya Serengeti kwa kosa la kumbaka na kumpa mimba mwanafunzi wa darasa la 7 mwenye umri wa miaka 13. Shame on you. Kwanza kabla sijaendelea na hii story, yani kumbaka mwanafunzi wa darasa la 7, kama ushawaifanya, kama ushawahi mtamani kwa namna yoyote mwanafunzi, to be honest, shame on you. Yani aibu ikufikie popote pale ulipo. Ingekuwa laana yangu inakufikia pia ningesema laana ikufikia au iwe juu yako, sema tu ni vile laana yangu haiwezi kufika kwako. Lakini akiwa kwenye mahakama ya hakimu mfawidhi wa wilaya hiyo anaitwa Ismail Ngaile, mwendesha mashtaka wa serikali Renatus Zakeo amesema mshtakiwa alitenda makosa mawili kati ya Machi 27 hadi Julai 2020. Na kosa la kwanza alimbaka mwanafunzi ambapo ni kinyume cha kifungu cha sheria 130 kwenye mabano 2 kwenye mabano E na 131 kwenye mabano 1 na sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16. Na kosa la pili katika tarehe hizo hizo alimpa mimba mwanafunzi kinyume na kifungu cha 60 kwenye mabano A kwenye mabano 3 cha sheria ya elimu kama iliyofanyiwa marekebisho. Na mshtakiwa amekana mashtaka lakini amepelekwa mahabusu baada ya wadhamini wake kushindwa kutimiza masharti aliyowekewa, ikiwemo mmoja mdhamini kuwa mtumishi wa umma. Sawa, kesi ikishafika mahakamani ndivyo ambapo tutafahamu sasa kama ni kweli ama si kweli. Lakini to be honest, kumtamani mwanafunzi, shame on you once again. Kwa wewe ambaye unamtamani mwanafunzi, kutoka na mwanafunzi, shame on you wewe ambaye unatoka na mwanafunzi kwa namna moja ama nyingine. Na tukiondoka hapa nchini Tanzania tunapata break and then nitakaporudi na kupeleka mpaka Marekani. Sawa, kama bado hujasubscribe basi fanya hivyo vizuri kabisa, fanya usubscribe, kila kitu kiweze kukaa fresh sana, kwa sababu ukisubscribe utakuwa wa kwanza kupata stories zozote, sio tu za News Basement, lakini kuna vitu vingi sana kwenye Clouds Media on YouTube, kitu kama Mgundini na mastori mengine mengi unakutana nayo hapo. So tunashare pamoja, unaruhusiwa kuacha comment yako hapo pia kwa ajili ya kuweza kujua nini maoni yako kwa kile ambacho umekitazama vizuri leo, cause naamini umesubscribe. Sasa nilikwambia nitakupeleka Marekani, twende huko huko Marekani, na kuna zaidi ya raia milioni 100 kutoka Marekani ambao wamepiga kura kumchagua rais wa Marekani, ambapo waliomchagua waliokuwa wanachuana vikali ni rais aliyepo madarakani, namzungumzia Donald Trump kutoka chama cha Republican na Joe Biden kutoka chama cha Democratic. Huo mvutano ni mkubwa sana. Mimi nilikuwa nafuatilia toka muda sana, nilikuwa naona yale, yani wanapishana zile kura, unakuta huyu labda na 223 au 224, huyu na 213. Kwa kumekuwa kuna mvutano hapa kidogo, na mpaka tunaingia News Basement, tunaingia hapa mtamboni, bado mvutano ulikuwa mkubwa sana. Hawajaachana sana kura zao zilikuwa ni hivyo kama ambavyo nimekwambia, mmoja akiwa na 224, hapa namzungumzia Joe Biden, lakini upande wa Trump yeye alikuwa na 213, na ili uweze kushinda unatakiwa kupata kura 270. Kwa hiyo bado mchakato ulikuwa unaendelea mpaka sisi tunaingia hapa mtamboni kwenye News Basement. Na lakini takwimu inaonyesha kwamba kwa mwaka huu kuna watu wengi wamejitokeza kupiga kura kwenye taifa hilo kuliko uchaguzi nyingine zote zilizopita. So sijui target za kujitokeza sana ni zipi? Wanataka kufanya maamuzi yapi hasa ambayo yamewagusa moja kwa moja wa Marekani hawa? Hilo ndio swali la msingi ambalo mimi napenda kujiuliza na wewe pia unaweza ukajiuliza. Imekuwa tofauti na miaka mingine. So soon I'll be back here and then nitakupa stories zingine za kiburudani zaidi. Mimi naitwa Tei, endelea kutazama on Clouds Media, endelea kusubscribe. Hii ni News Basement. Sawa, nimerudi na stories za kiburudani as I told you right now. Siku zote tumekuwa tukizungumza hapa mimi pamoja na Ziza kuhusiana na tarehe 7 pale Mlimani City. Aisee, kita happen kinoma noma, kwa sababu mtu mzima kutoka Nigeria Fireboy, unaweza kumuita Fireboy DML atakuwepo, lakini ikiwa ni Castle Lite Unlocks. Na kikubwa ni kwamba wasanii kutoka nyumbani Tanzania hawajasahaulika, wapo wengi sana. Weusi watakuwepo, utaona wakiperform pale, lakini pia mtu kama Rosaria atakuwepo na wasanii wengi. Nitaendelea kumention kesho, kesho kutwa nitaendelea kukukumbusha wengine ambao watakuwepo. Lakini kwenye upande wa DJ sasa kutoka XXL ya Clouds FM, mtoto mzuri kabisa DJ Senyorita atakuwepo. Yo, you know anafanyaga nini huyu mtoto eh? Basi atakuwepo pia, utashuhudia ile mikuno ya Senyorita na DJs kibao wengine kutoka hapa. Lakini naomba nikwambie kitu, unafahamu kwamba Mami Baby pamoja na Adamu Mchomvu wamekuwa wakihosti kitu mikoani kwa namna tofauti. Pia watatupa experience na watahost kwa namna ya tofauti kabisa pale Mlimani City. Mtoto mzuri Ziza na access zake, Shadeje, bila kumsahau Lilian Masuka pamoja na mie tutakutana kwenye red carpet na kuyajenga pamoja. So tupia upendeze, uje have fun siku hiyo, yani unajua zile kinyamwezi zaidi, tutacheza staili zote za hivi zile wanazokataga watu nini na mastaili mengine kibao ambayo tutakutana nayo pale. Asante kwa kuendelea kutazama Clouds Media on YouTube, lakini pia asante kwa kusubscribe. My main man behind the camera Haugens Kisanga, unaweza kumcheki pia kupitia mitandao yake ya kijamii, hivyo Instagram mcheki kama Haugens Kisanga, inakuwa poa sana. Mimi natumia This is Tay. Ziza Mona hayupo, lakini unaweza kumcheki kama Ziza Mona, bila kumsahau reproducer mwenyewe namzungumzia Ray Sam Mtitu. Pia kwa pamoja tunaitengeneza familia kubwa sana ya News Basement. Hii familia si familia bila wewe, so wewe ndo unafanya familia yetu iweze kuwa fresh sana. Nikutakie muda mwema. Mimi naitwa Tei, asante.